Somo ambalo Mungu amenipa, ninaomba tufuatane sana sana, linaweza likakusaidia, linaweza likanisaidia. Somo hili linaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimeshangaa sana nilipokuja hapa asubuhi, nimekuta hapa kuna maneno yameandikwa nguvu za Mungu, alafu kukawa kuna maneno yanayoendelea hasa hasa yalilenga namna ya kufikia kiwango cha kujazwa Roho Mtakatifu. Nimeshangaa sana sana, lakini Mungu ana makusudi. Mungu ana makusudi, na hata mimi aliponipa ile somo ni makusudi yake. Lakini sasa somo hili linaposema ubatizo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu ni nini? Katika Biblia inaonekana kaya kwamba mtu anamwamini Yesu, anapata neema ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Anatoka kwenye maeneo fulani aliyokuwa anayaishi, halafu anaingia kwenye maeneo fulani kwamba sasa mimi nitakuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Haitoshi tu, ndio maana baada ya hapo, kama leo kumefanyika ubatizo, wenzetu wamebatizwa kwa maji mengi. Bila shaka hata wewe na mimi pia nilibatizwa kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote, kumbe haitoshi tu kufikia hapo kwamba umemwamini Yesu, umebatizwa kwa maji mengi, haitoshi kufikia hapo. Kuna viwango vingine Mungu anavitaka viendelee kwako Mkristo. Kwa Mungu kuna viwango vingi, lakini kiwango mojawapo ambacho Mungu anakitaka kwa Mkristo, kwa mtu aliyeokoka, kwa mtu aliyeamini, ni lazima afikie kiwango cha ubatizo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitazungumza kidogo hapa. Wengi wameona akiokoka anaona ndio hatua labda amefikia hapo. Akija au akibatizwa kwa maji mengi yamkini anafikia hapo, anaona ndio inatosha. Wapendwa, hapana. Bado kuna namna ya kusogea mbele za Mungu. Bado kuna viwango unatakiwa kuvifanya. Umebatizwa kwa maji mengi ni kweli, lakini usinyamaze kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na wengine nasema kwani kuna muhimu? Kuna wengine wamekuwa wakijiuliza maswali, sema kwani nisipojazwa Roho Mtakatifu kwani shida iko wapi? Kwani si ninaenda mbinguni? Katika Biblia kuna neno linaitwa kumpokea Roho Mtakatifu. Siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kikweli mpendwa, ulimpokea Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu ulifanya nini? Ulimpokea, na ndiye aliyekuthibitishia kwa habari ya matendo yako uliyokuwa unakosea kosea, kwa maisha yako ulikuwa unayaishi. Roho Mtakatifu ndiye aliyokupa neema hiyo kwamba tubu sasa, ungama sasa, tengeneza sasa. Sasa pasiishie hapo kwamba umempokea basi. Ni muhimu sana wapendwa, hasa katika nyakati za leo ambazo kumekuwa na mafundisho mengi. Mungu akusaidie upate ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kuangalia neno la Mungu. Tuangalie neno la Mungu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Mathayo mtakatifu sura ya 11 mstari wa 3. Na tutaangalia sehemu nyingine ya Matendo ya Mitume Sura ya kwanza mstari wa 2 na hadi wa 5. Basi mtu aliyepata kitabu hicho cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 naomba nisomee. Karibu.
Sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu.
Mstari wa 11.
Naanza samani na nitaanza mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amina, inatosha. Amina. Biblia inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu Yohana Mbatizaji anawaambia kabisa Waisraeli kwamba mimi ninabatiza kwa maji kwa sababu ya toba, lakini yuko anayekuja nyuma yangu, huyo ana nguvu kuliko mimi. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo kumbe, mpendwa mwenzangu, usiishie tu hapo kusema umeokoka. Hapana, ng'ang'ana na Yesu kwamba Bwana Yesu, ninakutaka tena unibatize kwa Roho Mtakatifu. Ninataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu tena. Kwa hiyo ni kweli wengine baada ya kuokoka tu, Mungu ni mwema, huwa Mungu anawapa neema hiyo, wanabatizwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa kwa maji mengi. Na wengine wanasema mbona nimeokoka, nimeomba sana kwa habari ya Roho Mtakatifu wala sioni chochote. Hapana mpendwa, inaelekea wewe umetosheka, unaona kama umetosheka. Yaani hivyo ulivyo umetosheka kwamba mimi natosha hapa hapa. Mbele za Mungu, ndugu zangu wapendwa, kwa Mungu ofisini kwa Mungu kuna mambo mengi sana. Wewe ukisema utataka kuishia hapo, ni wewe umetaka kuishia hapo. Lakini ukitaka kusonga mbele na mbele, Mungu wa mbinguni atakufungulia na atakupa. Ndio maana hapa anasema ni muhimu mpendwa, ni muhimu Mungu akusaidie uone ni muhimu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Basi tusome tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza na wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 5.
Tusoma.
Amen.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 5. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alikuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kule Yohana anamzungumza nani? Yesu, kwamba anayekuja ana nguvu kuliko mimi. Sasa Yesu hapa sasa anajinena mwenyewe kwamba jamani, sasa mimi ndiye ambaye sasa ninataka kuwabatiza kwa haya maji, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa anazungumza wazi Yesu Kristo kwamba msiondoke hapa.
Subiri ili mjazwe kwa siku hizi chache. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema jamani, Wakristo wanasema inatosha. Hapa tulipo inatosha, nimetosha, nimeokoka, basi hapana mpendwa. Mungu akusaidie. Kuna namna ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinaitwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Hicho usikiache. Ni muhimu sana katika maisha yako kukifuatilia na kuwa nacho. Amen. Lakini katika ujumbe wangu leo kuna mambo kama mawili tu hasa nataka nizungumzie. Kwanza kabisa, faida za kunena kwa lugha au huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Faida ya huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tuseme faida ya huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amina jamani. Kwa sababu wengi wameshasema basi inatosha, nimekuwa Mkristo, ninaomba. Hapana mpendwa, mwendo. Kuna namna nyingine Mungu anataka hapa kanisa lote. Nimefurahi sana, wengi hapa nimekuta wananena kwa lugha. Hongera sana. Lakini na wengine usiridhike ukasema basi inatosha hawa, basi labda Mungu amewajalia hawa peke yake. Mpendwa, hii ni ahadi yako. Ni sehemu yako wewe katika maisha yako, usiishie hapo. Amina. Amen. Kwa hiyo kuna faida za huo ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna faida ya Roho Mtakatifu kama ubatizo katika moto ndani ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Moja, faida ya kwanza kwa huyu mtu ambaye amepata neema, amepata ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa ni Roho Mtakatifu akikuingia, ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu mpendwa, hofu, mashaka, wasiwasi, kila kitu vinakuondokea. Hofu, mashaka, woga, wasiwasi, kila kitu mpendwa huwa vinaondoka. Unajua ukikuta Mkristo ana mashaka mashaka, bado ipo shida. Ana woga woga fulani, ana woga woga fulani, anashtuka shtuka fulani hivi. Unajua umeokoka lakini mimi naogopa kwenda kanisani, labda wachawi naogopa. Mimi naogopa kanisani labda namna gani? Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mpendwa, yeye alafu uzuri wa Roho Mtakatifu haogopi kufa. Amina wapendwa, yaani Roho Mtakatifu akikuingia haogopi. Kule wenzetu ambako wanasema wapi Sudani kule wanaua watu, watu wanaogopa sana kwenda Sudani huko. Lakini Roho Mtakatifu akikutokea anakuambia nenda kwa Waislamu pale pale. Pale pale kwenye kisima ambacho wengine wanakataa kuhubiri Injili, yeye anakuambia nenda. Kwa sababu Roho Mtakatifu haogopi kufa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia maneno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 18. Sole hapa. Ngoja au nisome mwenyewe. Biblia inasema hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, jueni jambo hili mkasikiliza maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Hata itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa anamzungumzia, hebu kumbuka, hapa anazungumzia Petro. Sasa wale waliokuwa wamejifungia ndani, Wanaogopa kuuawa kwa sababu ya Wayahudi, wana hofu. Pale walipompokea tu, walipojazwa tu Roho Mtakatifu, Petro yule yule alikuwa anaogopa akasimama sasa, akaanza kutangaza ujumbe kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Mtu aliyekuwa na hofu, wamejifungia, lakini hapa wakaona wakafungua milango, kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani yao, anaondoa woga, anaondoa wasiwasi, anawapa ujasiri sasa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe mwenzangu kama una woga, sijui kama una wasiwasi. Maana mwingine anasema hebu twende hata kushuhudia. Utakuwa mimi bwana siendi kushuhudia. Kwani uende kushuhudia? Hapana, mimi sijisikii. Labda kuna kitu anakiogopa, ndio anataka kwenda kushuhudia Injili. Mpendwa, hebu Mungu akusaidie. Kama kuna woga, umetoka wapi woga kwa wewe mpendwa? Wenzetu hao hawakuogopa kufa, wakafungua milango. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ukweli Roho Mtakatifu akija ni nguvu ya Mungu kweli. Ni nguvu ya Mungu. Ndio maana hao jamaa wa kukaa aliwainua, wakaanza wao wenyewe kufungua milango ya Mungu kweli. Kwa hiyo mpendwa katika Yesu, hivyo lazima ujue kwamba kama umekuwa na woga woga kwa habari ya kuambia wengine habari za Yesu, bado mpendwa, hapo hujafika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na ni lazima ujiulize, kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Labda ujiulize, kwa nini unaogopa? Kwa nini una mashaka? Kwa nini una wasiwasi? Amina wapendwa. Sio haipendezi kwa mtu wa Mungu wewe kuwa moga moga. Hebu tusome neno la Mungu katika lingine, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Roho Mtakatifu anaondoa woga. Haogopi kufa. Hana mashaka. Wakorintho wa kwanza, mtu aliyempata nisomee. Wakorintho wa kwanza,
Sura ya pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Amina. Jamani, huyu Paulo alipokwenda kuhubiri kule Korinto, kule Korinto kulikuwa na majitu masomi yenye akili ambayo huwezi kwenda hivi hivi. Paulo alipokwenda kule ndipo ilibidi ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa anawaambia kabisa, jamani, nilipokuja kwenu ninapohubiri Injili haikuwa kwa kushawishi watu, ilikuwa ni dalili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, ni nguvu ya Mungu ilitakiwa itumike. Ndio maana hakuogopa Wakorintho. Paulo hakuogopa kina Agripa, hakuogopa kina Festo, hawa ni wafalme. Hakuogopa kwenda Rumi kwa Kaisari, hakuogopa kwa sababu ndani yake ana kitu chenye nguvu kuliko Kaisari. Ana kitu. Alafu kingine mpendwa, ukiwa na Roho Mtakatifu nafikiri unaogopa hata magonjwa. Mwingine anasema bwana, mimi magonjwa haya mchungaji nawacha hata wokovu kwa sababu ya magonjwa. Jamani, kwa ajili ya nini? Au shida fulani unayopitia umesema namwacha Yesu kwa shida inayopitia. Mpendwa, uko wapi wewe? Uko wapi? Roho Mtakatifu hata magonjwa yaje, sema ugonjwa umekuja, upo kwa muda mchache, sio muda utaondoka. Nasonga mbele na Yesu. Wala ajali, wala hana shida kwamba eti tatizo lilo nalo lilitoka kwa Mungu. Hana habari hizo. Mpendwa, usimwache Yesu Kisa eti kuna changamoto unapitia. Hapana mpendwa wewe mwenzangu, hapana. Hebu Mungu akusaidie upate ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, upate ujazo. Kama mimi ningekuwa nimwacha Yesu, mimi nililiwa. Hata siku moja mama alilia kabisa kwamba nimekufa kabisa, analia. Maana wae kule kama umekufa wanaangalia miguu, wakiona umeweza kupoa miguu, tayari. Wanasema wenye kufurahi watafurahi kwamba ameshaondoka, na wenye huzuni wanaweza kulia kwamba basi amekwenda. Mama kwa yule mamangu mzazi kule aliweza kulia, lakini nikasema Yesu, sasa mimi ni sawa, kama nataka nije mbinguni wala haina shida, ila ukitaka nibaki kutumikia niko tayari. Bwana akasema rudi ukatumike. Nikarudi kutumika. Wala sikuwa na wasiwasi kwamba maana sasa pale kwa wazazi wangu Bwana sijui nini na nini. Mimi nimeshikamana na Yesu. Ndio maana hata majaribu yaje na kuambia kwa shetani umeleta hiki cha mtoto. Yesu aliyenisaidia wakati wa mauti ule atanisaidia hata leo. Hiki cha mtoto wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mpendwa, usiogope hapo unapopita. Shetani anajua ukishinda hapo umepata nguvu nyingine, umepata kiwango kingine. Amina wapendwa, kabisa. Ila hapo pakikuzonga ukaza wasiwasi, mashaka, uoga, umeshindwa. Mpendwa, simama katika neema ya Mungu. Amina. Kwa hiyo tunazungumzia kwa habari ya faida ya hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kingine ni kwamba anayenena kwa lugha, Biblia inasema hujijenga nafsi yake. Haleluya, kanisa la Mungu. Anayenena kwa lugha, mtu huyu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hujijenga nafsi yake. Hujijenga nafsi yake. Hebu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Hujijenga. Karibu uliyepata.
Korinto wa kwanza sura ya 14 Mstari wa 4, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Korinto wa kwanza mstari wa 4. Basi yeye afanye nini? Jamani, yeye afanye nini? Yeye anenaye kwa lugha jamani, ukweli ni kwamba ishara ya kuonyesha wewe umejazwa Roho Mtakatifu, sijui mimi sijui kwamba watu wasema nitakaa kimya tu. Sijawahi kuona Roho Mtakatifu akuja ni mlipuko. Roho Mtakatifu akuja mpendwa, hata kama ulikuwa umefumba sijui umeshikilia meno kwamba hapa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Akija mpendwa, utashangaa hapo umelipuka. Mambo yanabadilika ndani. Ni nguvu ya Mungu, ni moto, ni ishara. Kwa sababu hata wale wenzetu ilivyoonyesha kwamba ni kweli wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu, ishara ilionekana kwa nje, kwa sababu walianza kunena. Biblia inasema wakatamka, wakaanza kuzungumza maneno ambayo sio ya kwao, kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Sasa mwingine anasema basi kama ni kunena au hata mimi yamkini nimejazwa na Roho Mtakatifu. Angalau naona kawepo kanakuja. Kana wepo kamenitembelea. Anapokuja anasema nini? Lazima lugha zinatoka nyingine. Na Biblia hapa inasema kwamba yule anayenena kwa lugha anajijenga. Mpendwa, ni faida. Unajijenga. Kumbe kunena kwa lugha, mpendwa, nafsi yako inajengwa. Oh, unaona uzima wa Mungu ndani yako. Unaona kusonga mbele na Yesu. Yaani unamwona Yesu ni mzuri kuliko kitu chochote, kuliko maandazi, kuliko chai, kuliko nini, chapati sijui, kuliko chips mayai. Kabisa.
Unajengwa. Sijui mtu ambaye anasema nimedondoka kwenye dhambi. Nimedondoka, hapo alikuwa ananena kwa lugha. Hapo sema nimedondoka dhambi. Itakuwa roho mwingine huyo wewe. Huyo roho mwingine mpendwa. Bwana Yesu atusaidie. Huyo atakuwa roho mwingine. Lakini Roho Mtakatifu anakusaidia. Ndani yako unajisikia furaha ya kimungu. Unaona kusonga mbele. Unaona uzima wa Mungu ndani yako. Unaona wokovu ni mzuri mpendwa. Kabisa. Kabisa. Wewe mchungaji Msigwa aliokoka siku nyingi, miaka 75. Mzee mwaka 75. Mzee aliokoka mwaka 75, mimi ndo nazaliwa. Huyu mzee mpaka leo anashikamana na Yesu. Asingekuwa Roho Mtakatifu huyu mzee asingeendelea. Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu amepita mapito mengi huyu mzee. Ujana wake amepita mengi. Kazini kule amepita mengi mpendwa. Lakini akasema alipoendelea kunena, Bwana akasema utavuka tu. Utavuka tu. Nafsi yake inajijenga. Anaona uzuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nasema Mungu atusaidie. Usiridhike hapo ulipofika. Ukasema inatosha. Kuna viwango. Hebu mwambie Mungu kuna viwango. Nataka ndani yangu. Nimesema unajua jamani, uzuri wa Mungu ni hivi. Ukitaka wewe ufike hapo ulipofika, ni wewe umeamua. Sawa jamaa mpendwa? Yaani wewe ukitaka kufika hapo ulipo ni wewe umeamua. Sasa vipi? Hapo naona ni pazuri ulipofika. Paulo pamoja na kuhubiri Injili, pamoja na matendo yote mazuri ya Mungu, akasema nataka, nakaza, nasonga mbele. Huyu jamaa mbona amefufua? Na jamani wafu wamefufuka. Wapo watu wengi wamepona, kumbe hakuridhika na ile huduma. Hakuridhika na kiwango, akasema bado Bwana, bado Bwana, nataka na tena, nataka, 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 nataka tena na tena. Kwa nini wewe umebaki hapo umesema inatosha? Taka tena mpendwa. Haleluya. Taka tena na tena na tena na tena. Usiridhike hapo ulipofika mpendwa. Kuna rafiki yangu moja akasema nimefunga mwaka mzima. Ehe. Ulikuwa unaombea nini? Akasema nilikuwa nataka nimuone Mungu maishani mwangu. Ni kweli Mungu ni mwema. Miujiza ilifanyika. Ila kujazwa Roho Mtakatifu kwa kuwa kutaka Roho Mtakatifu akujazwa. Mwaka mzima amefunga. Jamani, Bwana tusaidie. Ni kweli miujiza ameiona, lakini Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye haja ya moyo wake ni kuona miujiza. Hataki Roho Mtakatifu. Hebu mtake Roho Mtakatifu. Mpendwa, mtake Roho Mtakatifu. Haleluya. Eneo lingine, anayenena kwa lugha huongea na Mungu. Tuseme wote, anayenena kwa lugha huongea na Mungu. Anaongea na nani jamani? Direct. Yaani ni connection kwamba halo, vipi za mbinguni? Huko kwenye kiti cha enzi kumekaje Bwana? Aha, kuko hivi moja mbili. Sisi ni zaidi ya rais, zaidi ya ikulu. Ananena na Mungu. Korinto ya kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Karibu.
Wakorintho sura 14 mstari wa 2.
Naam.
Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Amina.
Maana hakuna.
Hapo hapo mtumishi, wala usiende mbali sana. Anenaye kwa lugha anafanya nini? Anasema na Mungu. Hapa watu ukiambia mpira hapa, watu wana kiu ya mpira. Acha mchezo. Movie, watu hapa wanapenda movie.
Isikupite. Sijui vikatuni wengine. Katuni tu. Jamani, Mungu atusaidie. Je, hivi ndivyo unachokitaka? Lakini Biblia hapa inasema kwamba yeye anenaye kwa lugha husema na Mungu. Nafikiri hapa tusingelala sasa. Nafikiri hapa Mungu akupe uamsho mpya. Nafikiri hapa Mungu akupe uamsho mpya. Jamani, naongea na watu. Nasema hivi, nafikiri hapa tupate uamsho mpya. Sema amina mpendwa. Sema amina mwana wa Mungu. Kwamba kumbe kunena kwa lugha naongea ni direct. Hapo hakuna kona kona. Wewe ni ofisi ya mbinguni, unahusiana na ofisi ya Mungu mwenyewe. Sasa hapo ni wewe mwenyewe unakitaka hiki kitu? Moyo wako unapenda? Au kama tulivyosema, unasema huko kwa wengine, mimi naishi hapa pa sebuleni. Biblia inasema ingia mpaka chumba na chumba cha ndani, usiishie sebuleni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Usiishie sebuleni. Mungu ni mzuri na ni mwema. Halafu amesema anamtoa Roho Mtakatifu pasipo kipimo. Yaani Mungu anamtoa Roho Mtakatifu kwa kadiri unavyohitaji. Unataka kwake, yeye yupo. Na Roho Mtakatifu ndio anayeliongoza kanisa leo ulimwenguni. Ndiye anayeliongoza kanisa leo. Na mpendwa, ngoja nikwambie, Mungu akusaidie. Unajua hata wakati wa kwenda kumlaki Bwana hewani, nafikiri unaenda tu hivi hivi. Nani anakunyanyua? Sumaku imetoka wapi? Sumaku itakayo kwenda kunasana na Bwana ni nani? Kichwa tu hiki hivi. No. Roho Mtakatifu. Walio na Roho Mtakatifu ndio watakwenda moja kwa moja, ndio sumaku, ni mawasiliano ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo naomba sana mpendwa, Mungu akujalie uone ni muhimu kujazwa na Roho Mtakatifu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Usiridhike mpendwa, usiridhike. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, akasema siku moja alitamani sana kujazwa Roho Mtakatifu. Akatamani, mchungaji amemfundisha sana. Amemfundisha sana kuhusu habari za Roho Mtakatifu, lakini kila akiomba anaona ukame, anaona ukavu, anaona shida. Akasema lakini Yesu, si uko hapa, lakini mimi nakitaka hiki kipawa. Nakitaka sababu nimeona uzuri wake. Ni kweli nimeomba, sasa Bwana nifanyaje? Akapata wazo. Wazo alilopata akasema sasa, akaenda, alikuwa bado kwa wazazi. Akasema wazazi wangu, leo najifungia chumbani, msinifungulie. Wakasema kwani unataka kufia huko huko? Akasema msinifungulie, nimesema nataka nionane na Yesu kwenye chumba changu. Kweli yule kijana akaingia kule amefunga. Akasema leo chai, mikate, namtaka Roho Mtakatifu. Alipoingia kule ndani, katika kutafakari kwake, katika kuwaza kwake, katika kumtaka Roho Mtakatifu, masaa fulani alipofika wakakuta kule ndani wazazi wakaona mtoto yule amefurika, kijana amefurika, wakamshangilia Yesu, wakasema asante Bwana, kiu yake ya kutaka muda mrefu leo amepokea. Bwana, jina lako libarikiwe. Akapokea Roho Mtakatifu. Lingine jamani, hatuteti, nitamsema kidogo babangu. Huyu mzee siku moja alikuja kule, mimi nimelelewa sehemu fulani inaitwa Kitumbuka Ilole, huko ndiko nikozaliwa. Sasa siku moja huyu mzee akawa amekuja, alikuwa kijana, hata sasa bado ni kijana mzee wangu. Jamani, sana pendeza baba kabisa, tuseme ukweli jamani, bila unafiki, yuko vizuri babangu. Sasa amekuja mzee, ana nguvu, ana upako. Mimi kwa mara ya kwanza nafikiri mzee ndio nikujua pale.
Akawa anaendelea kufundisha neno la Mungu, mchungaji amemwita. Anaendelea sasa pale kanisani kuna kijana ambaye sisi alikuwa ni kijana mwenzetu, tulikuwa tunaenda naye kwenye maombi, tunaenda naye mara kushuhudia, ila alikuwa hajapata neema hiyo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ila alikuwa anatamani sana. Alienda kwa mchungaji mara kibao, mchungaji, naomba niombee, nataka kujazwa Roho Mtakatifu. Hola. Amna. Akaenda akaenda akawa anakuja kujiuliza kwa sisi wenzake. Maana sisi tukiingia tu direct tumeshapata yale. Network imeshanasa. Hakuna kujiuliza. Aka jamani, hivi mnisaidie mwenzenu, kwani nimetenda dhambi gani jamani? Mbona network zangu hazishiki? Jamani, Mungu anaangalia haja ya moyo wako. Haja, nia, kiu ulio nayo. Siku asiyodhani yule kijana, mchungaji wake amemleta pale kanisani. Sasa anaendelea kuhubiri, wengine tumeteka masikio, somo linakuja zuri, tunalipenda. Pale pale ndani ya kanisa tukaona kijana yule amesimama. Kijana anataka kumvamia mchungaji. Pale tukaona Roho Mtakatifu akamshukia kwa nguvu kubwa mno. Wakasema mwacheni. Leo ni siku yake, mwacheni, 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 mwacheni. Mambo yule kijana mpaka leo ni mchungaji. Ni mchungaji wa huko Ilula. Lakini alikuwa anatamani. Alikuwa anakitaka kipawa hicho. Usipokitaka hakiji. Wala usiridhike kwamba mbona sasa nimetaka sana hakiji. Endelea. Endelea. Mengine mpendwa, ngoja nikwambie. Hivi vipawa nafikiri vinakuja tu umekaa tu wa salasala. Eti vinakuja umekaa kia salasala. We nenda kapige soga huku nasuka nywele. Sijui kama atakuja, sijui. Jamani, sikatai msisuke nywele. Soga, mimi nasema soga. Una mwenzetu yule yuko moja mbili kaenda ikasoga zikaenda emu na hi. Ukitoka pale ukiroho umefifia. Kwisha kazi. Kwa sababu ya soga. Aya, ibadani mpaka upigiwe simu. Mpaka upigiwe? Nye kweli ndugu yangu. Mpaka simu. Ndio uje kanisani. Amka leo. Mpendwa anasema amka leo. Mwana wa Mungu anasema amka leo. Kabisa. Ni wewe mwenyewe umefanya maamuzi ya kuokoka. Mungu amekupa neema, umeokoka. Kwa habari ya vipawa vya Roho Mtakatifu na kumpata huyo Roho Mtakatifu, ni wewe sasa bidii zako. Ni wewe juhudi yako sasa. Kwamba Mungu, kama kanisani nitakuwa wa kwanza. Wakitangaza maombi mimi nitakuwa namba 1, sio namba 3 au namba 10. Mimi nitakuwa namba 1. Wakitangaza kwa habari yoyote jamani, ukuta wengine hata kanisani tu jamani, mwende wakina mama kuna zamu ya kufagia au ya kudeki. Mwingine ukija kwa hivi waliodeki wa kweli wakina mama kweli. Mpaka unashangaa. Kanisa wamedeki kama kwamba kana kwamba wanamkomoa mchungaji. Jamani, hapana. Ni maajabu. Mtu naye ambaye anamtaka Roho Mtakatifu asema Bwana, sijui nakwenda kufanya kazi yako. Yamkini kule kule katika kudeki hata choo ile, Roho Mtakatifu atanishukia kule kule. Ndio. Katika kusafisha ule uwanja wa kanisa, si ajabu Roho Mtakatifu atanishukia kule kule. Sio mpaka mpendwa sasa kila kitu unasukumwa. Mpendwa, mpendwa mwana wa Mungu, jitoe mwili wako kuwa sadaka, kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Jitoe. Mambo ya Mungu yanahitaji kujitoa. Ni kujitoa. Mara nyingine mwambie mwili, sasa hivi hapana, nabadilisha ratiba, huu ni wakati wa Mungu, nenda kwa Mungu. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Kwani huyu kijana aliyeamua kusema ninafunga, si alifanya maamuzi? Angesema nile chakula afu Roho Mtakatifu kama angempata. Si rahisi. Lakini alifanya maamuzi. Fanya maamuzi.
Mungu ni mwema, atakujaza Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili inasema hivi: nini cha kufanya ili tujazwe na Roho Mtakatifu? Nini cha kufanya? Hivyo ni muhimu sana pia. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya ili nijazwe na Roho Mtakatifu? Kitu ambacho wewe unatakiwa sasa kukifanya ili umpate, ili ujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa kweli ni kwamba ni vizuri umemwamini Yesu, hiyo ni njia nzuri. Lakini mpendwa, cha pili, kuna dhambi ndogo ndogo, kuna dhambi za asiri. Tuende pamoja? Kuna dhambi ndogo ndogo, unaziona wewe ndogo ndogo, sasa sema hizi hata mchungaji wala hana shida. Hana shida. Labda mchungaji anahesabia uzizi huko. Lakini kutapeli tapeli wengine, wala haina shida. Wala haina shida. Kusema kauongo, wengine wanasema kuna kauongo katakatifu. Kauongo kanini? Mpendwa, hakuna kauongo katakatifu. Haipo. Kwa kweli ni lazima ujitoe, ni lazima ujinasue kwenye kila maeneo unayoona yanakushinda. Chukua hatua. Tubu, usifanye kitubio. Sijui kama mmenielewa. Tubu, usifanye. Nikutata siku moja na binti moja akasema naenda kanisani kama saa 8 saa 9. Nikasema naenda kanisani kufanya? Anasema naenda kwenye kitubio. Nikamuuliza, binti yangu, kama umeenda kwenye kitubio kesho hutarudia tena? Akasema mbona ni jepesi, kesho nikirudia naenda tena kufanya kitubio. Jamani, nikachoka. Nikasema kwa hiyo leo utakwenda kumwambia kiongozi kwamba nimefanya 2 3 4 na tena ukidondokea sasa narudi tena. Mwaka mzima wewe nini? Wa kitubio. Mpendwa, sio sisi, sio wa kitubio. Sisi tunatubu. Tunafanya nini? Yaani tunatubu pap! Na alafu nageuka. Nasema ulikuwa unanisumbua, kwa heri. Na kupungia mkono, naweza kwenda na Yesu. Amina wapendwa? Sio tena kurudia yale yale. Itakuwa ni shida sana Roho Mtakatifu kupata nafasi ndani ya maisha yako. Hebu tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Karibu.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Ndiyo.
2:38.
Naam.
Nitasoma.
Amina.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Akasema fanye nini?
Tubuni.
Tubuni. Kutubu ni kujutia na kuagana na kwamba Bwana sasa kwa heri. Ni kujutia, ni kuondoka eneo hilo. Kwani unanaswa mara kwa mara? Ukiona mtu ananaswa mara kwa mara, na yeye mawazo yake yanarudi mara kwa mara pale pale, si ndio jamani? Kweli. Ukiona mtu asema tena mchungaji tena baba, wewe unashinda shinda eneo hilo, wewe ni tatizo kwako, eneo unashinda shinda. Kwani unashinda shinda eneo hilo? Agana na eneo kwamba sasa bye bye. Tubu kabisa jamani. Petro ni kweli alisema uongo, si ndio? Wapendwa, si ndivyo? Si alimkana Yesu, lakini baada ya kumkana alifanyaje? Akatubu.
Sijaona mahali pengine Petro kama alisema uongo, sijaona. Sijaona. Sijui mwenzangu kama umeona. Alitubu na kwa machozi akalia, akamlilia Yesu, sema Yesu, kumbe ni kweli, nijua nitaweza kwa ubinadamu. Kumbe mimi bado ni binadamu, nahitaji msaada wako Bwana. Nahitaji msaada wako Bwana. Akalia kwa machozi akatubu. Kumbuka nimesema maeneo hayo yamkini ni asili. Unajua kuna maeneo ya asili? Yaani kuna mengine umezaliwa nayo. Sawa mpendwa? Pambana hayo, lazima yaondoke. Pambana. Haya, kuna mengine nimesema ni yale tunasema mbona dhambi hii ndogo sana hii. Kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Unafikiri kwa nini anaitwa Roho Mtakatifu? Mpendwa, ni Roho Mtakatifu kweli. Hataki madoadoa. Hataki kumzoeazoea hivyo. Hataki. Roho Mtakatifu hataki. Eneo lingine, namna inavyoweza kutusaidia kujazwa Roho Mtakatifu ni kujibidisha sana katika kuomba. Kujibidisha sana katika kuomba. Haleluya wapendwa. Soma katika kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 13. Kujibidisha, kujibidisha.
Luka 11 mstari wa 13.
11 13.
Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao?
Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakuja kwa kuomba. Amesema kama sisi tunawapa watoto wetu vitu vyema, je, Mungu Baba wa mbinguni hatawapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Hatawapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Ni kweli atawapa. Lakini sasa mpendwa, hata uombi wala ujibidishi na maombi, mpendwa mwenzangu. Labda na maombi siku hizi yamekuwa bwana, baridi ni nyingi imeanza Iringa. Blanketi la kutosha vyu. Unakoloma we. Saa 12 kumekucha. Kwenye shughuli zako. Kweli. Jibidishi. Jamani, unafikiri mambo ya Mungu yanakuja hivi hivi mpendwa? Hata Biblia yenyewe imesema tafuteni kwa nini? Kwa bidii mpendwa, ni kutafuta. Sio tu umetafuta baba labda ukaishia hapa, mbona sioni? Labda imepotea. Anasema kwa bidii, pekua kabisa. Pekua kila kitu. Kwa ni lazima ujibidishe kwenye maombi. Usiwe mvivu kuomba. Sio rahisi Roho Mtakatifu kumpata kama wewe ni mvivu wa maombi. Mungu akusaidie, ondoa roho ya uvivu wa maombi. Mpendwa, ondoa roho ya uvivu wa maombi. Na unajua tunaposema kuomba, roho ya kuomba. Lakini akiomba dakika 10, kuna bwana mmoja nilikuta na ubiri, asema lo, Mkristo ukiwa unaomba dakika 15 wewe ni mwombaji mkubwa sana. Dakika ngapi? Kweli. Kuongea unaongea saa zima kwenye simu na unabadilisha na sikio. Jamani. Alafu kuomba ukisha maombi Bwana, hapana mpendwa, hapana. Ndugu zangu katika Bwana, kwa kweli hakuna namna. Ili tuvipate vitu vizuri vya Mungu, bidii inahitajika, juhudi inahitajika, sio mchezo, sio lele mama.
Kabisa. Kanisa likitangaza maombi, sema mimi nakwenda. Hata tu sio kanisa, we mwenyewe jamani, mara nyingine hata kukesha hapa wanakuja tu vijana. Hakuna watu wakubwa wanakuja kukesha kesha. Tunashukuru saizi kuna watu wanajitoa hapa wanakuja kuomba hapa Mungu hapa. Mungu awabariki sana watu hao. Kwa kweli saa 11 watu wamefika hapa. Wala hawaogopi kupigwa na watu huko njiani. Wamefika kuomba Mungu. Mpendwa, ili uyapate mambo ya kimungu kama Biblia inavyosema, kazana kuomba. Kazana kuomba. Manake usipoomba upewi. Usipoomba upati. La mwisho, amina kanisa, nitakwenda kuzungumza la mwisho. La mwisho ni lazima ndani ya moyo wako ujenge kiu na njaa. Ni lazima ndani ya moyo wako ujenge kiu na njaa. Sijui sasa hivi watu wanajinywea maji tu kwamba hata hana kiu anakunywa, si ndio eh? Lakini hebu kuta mtu mwenye kiu jamani. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya kuchunga huko zamani, mababu zetu walikuwa na ng'ombe. Mnachunga jua lile linawapiga jamani. Linawapiga jua lile bwana, jua lile ndugu zangu. Sasa hapo unashangaa ng'ombe wanakanyaga huko maji na nyinyi unakunywa tu, huna jinsi. Na wamekanyaga huko. Kiu imebana. Mungu alitulinda na magonjwa hayo. Lakini kiu imebana, huna jinsi mpendwa. Huna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kiu. Tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya sura 44 mstari wa 2.
Isaya 44 mstari wa 2.
Ndiyo.
Biblia sema, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia asema hivi, usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe.
44.
Isaya 44 mstari wa 2.
Hebu soma mstari wa pili. Wa tatu, samani wa tatu.
Wa tatu.
Naam.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Amina. Hebu rudia tena mtumishi wa Mungu hapo.
Mstari wa 3, 44 Isaya. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Ishi hapo. Nitafanya nini? Jamani, nitafanya nini? Nitamimina maji mahali palipoje? Penye kiu na mahali pakavu. Mahali pakavu ndio panahitaji kumwagiliwa maji, si ndio jamani? Ili mimea yote. Sasa neno la Mungu linasema lazima kiu iwepo ili Mungu wa mbinguni akujaze Roho Mtakatifu. Mpendwa, una kiu wewe? Je, ningekuuliza leo, ni jambo lipi linashika nafasi katika maisha yako? Eti mwana wa Mungu, ni jambo lipi leo hii tungekuuliza ndio linashika nafasi ya kwanza katika maisha yako? Bwana atusaidie. Jiulize wewe moyoni mwako. Nikikwa neto tena ikiwezekana hata pembeni hicho kitu kinachoshika kwanza. Hicho kinatakiwa kiwe cha pili kumbe au cha tatu. Kuna kitu cha kwanza, kiu, njaa. Una njaa, una hamu, unataka, unakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kumaliza. Siku moja wakati mimi nimetamani kwa kweli, kwanza ili kumpata Roho Mtakatifu pia inahitajika mafundisho.
Kama hapa ambavyo mmekuwa mkifundishwa. Ng'ang'ania. Yaani usifundishwe tu mafundisho hapa alafu kayaacha kwamba mbona nitafundishwa wiki nyingine. Mpendwa, makusudi ya Mungu ni kwamba baada ya kufundishwa hayo mafundisho yachukue yawe ya kwako, na kama hicho ulichofundishwa huna, mwambie Mungu nakitaka hiki kitu. Kama ni baraka, kama ni ujazo wa Roho Mtakatifu, kama ni urithi, kama ni kitu chochote ambacho umekifundisha, king'ang'ania mpaka ukipate. Sasa nilifundishwa kwamba Mkristo unatakiwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ilinitesa sana. Nami nilihangaika kweli kweli, nilihangaika sana. Nikamwambia Mungu, na mimi nataka, Bwana nataka. Niliwasumbua wale niliokuwa nao sana, nikasema jamani, kwani mwenzenu nifanyaje jamani wapendwa? Mimi nakitaka hiki kitu. Akasema kazana kuomba, kazana kujitakasa, kazana kuishi maisha matakatifu. Nikawa nakazana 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 nakazana. Na kwa kweli waliniambia usiwe mzembe kwenye ibada. Unajua walichoniambia? Usiwe mzembe kwenye ibada. Nikasema ngoja nikazane. Kumbe na ibada nayo ni ya muhimu kama Mkristo. Nikawa nang'ang'ana kuja kanisani. Siku moja nimeenda kanisani kama ambavyo hapa amekuwa na ibada zile za Jumatano na Ijumaa. Siku hiyo na mimi nikahudhuria kwenye ibada. Likafundishwa neno lile la Mungu. Jioni sasa narudi. Nikawa namuuliza yule bwana, na hivi huyu Yesu mpendwa wewe, hivi mimi hivi kwani alinifia jamani? Yule mwenzangu naye muuliza akawa hanijibu majibu ya kutosheleza. Akasema sasa bwana ndio hivyo Yesu alikupenda hivyo hivyo. Nikaanza mimi mwenyewe kutafakari ndani ya moyo wangu, hivi Yesu ulinipendaje mimi muhehe tena nakaa huko kijijini? Ulinipendaje Bwana? Kumbe kadiri unajua njaa sasa, nikaanza njaa yangu kwamba nataka Roho Mtakatifu, namtaka Mungu Yesu, mimi nakutaka wewe kuliko kingine, ni nakutaka Roho Mtakatifu. Nikapambanua kuhusu wewe Yesu ulivyo mzuri na ulivyo na upendo na ulionithamini. Na huyu Bwana nimemuuliza maswali yangu hajanitosheleza. Bwana Yesu wewe nisaidie mwenyewe. Jioni kafika. Wengi mlikuwa mkidharau ibada za jioni zile, hamfanyi hata nyumbani. Sisi wenzenu tuko nafanya. Basi jioni pale kwa na ibada ya jioni, tukasoma neno la Mungu, tukasema ngoja tuombe. Pale pale napotaka kuomba, ndugu, nilipaa. Sijui nilikuwa mbingu ya ngapi. Lakini hakika ilikuwa mbingu za mbingu huko. Kwa sababu niliona nimetwaliwa. Niliona nimefika kwenye ofisi moja kwa moja ya Mungu. Na nikaona naongea na Mungu. Mpendwa, niliomba si chini ya karibu masaa 3. Mpaka mwili umechoka sasa, umechoka sasa. Yaani huyu mtu anahitaji msaada. Kila kitu nyanga nyanga. Nimelowana baba wa watu. Wewe Roho Mtakatifu hatuvae suti nzuri. Mbele ya Roho Mtakatifu una ujanja bwana. Atakugaragaza. Wala mavazi mbele ya Roho Mtakatifu. Sijui nimechoka, niliomba muda mrefu kweli. Baadaye yule aliyekuwa jirani akajua, huyu bwana leo kama maji kweli amefurika kweli kweli. Akaniwekea mikono. Roho Mtakatifu akapoa. Baadaye nikasema huyu mbona amenidondolea? Mbona ameninyang'anya bwana? Mbona ameninyang'anya wewe Roho Mtakatifu wangu wewe? Akasema hamna, utaendelea. Huyo ni Roho Mtakatifu ni kuendelea, chochea na kuchochea. Utanena zaidi ya kunena. Jamani, sio wachache, wote. Hivi walikuwa ni 100 na ngapi? 120. Kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu ameshuka na kanisa linazaliwa kwa namba, kanisa zima wote hapa Roho Mtakatifu akafurika huyu kule. Jamani, ndugu yangu, Roho Mtakatifu akija ni wote, kwa sababu kila mtu alikuwa anamtaka. Kwa hiyo usiseme Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mchungaji, ya watu wa kanisa. Kwa Roho Mtakatifu unamtaka na wewe. Waimbaji karibu. Tusimame.